Watu hawawezi kuokoka wasipohubiriwa Injili. Watu hawawezi kuokoka wasipozaliwa mara ya pili. Na ndiyo maana Yesu akatoa maagizo kwa wanafunzi wake, akasema, akawaambia katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yesu anawaagiza wanafunzi, anawaambia nendeni kila mahali, nendeni ulimwenguni mote. Maana yake Injili ni kwa kila mmoja, maana yake Injili ni kwa kila mtu. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaposema kila kiumbe, haina maana ya mbuzi na kondoo, inamaanisha wanadamu wote, inamaanisha kabila zote, inamaanisha lugha zote, inamaanisha lugha, inamaanisha rangi zote. Madamu wewe ni mwanadamu, madamu wewe ni mwanadamu, wewe unastahili kuhubiriwa Injili. Na Yesu anasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndio maana Yesu akaagiza maagizo haya, kwa sababu bila Injili hakuna anayeweza kuokoka. Na maandiko yanasema asiyeamini atahukumiwa. Maana yake, na maandiko pia sehemu nyingine anasema, na wataaminije wasipohubiriwa, na watahubirije wasipopelekwa? Maana yake Injili ni jambo la lazima. Injili ni jambo la lazima kwa kila kiumbe, ni jambo la muhimu sana. Maana yake bila kuhubiri Injili hauwezi ukaamini, na bila kuamini hauwezi ukaokoka. Mpendwa, lazima tuhubiri Injili, lazima Injili ihubiriwe. Maana Yesu, hata Yesu alivyokuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia mambo yatakayotokea kwa habari ya siku za mwisho. Akaambia kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko, lakini akasema ule mwisho bado. Lakini akawaambia sharti Injili ihubiriwe kila mahali, sharti Injili iendelee kuhubiriwa kila mahali. Na hata kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, Yesu pale katika mstari wa 8, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, wanafunzi wake walipomuuliza Yesu ya kwamba je, huu ndio wakati ambapo unaurudishia Israeli ufalme wao? Yesu akawaambia, si juu yenu kujua ya mambo ambayo Baba amejiwekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini kaeni mahali hapa, ingojeni, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Yesu akawaambia, msijali, msijali juu ya hayo, lakini jambo la muhimu ni kwamba mtapokea nguvu. Nguvu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Maana yake kuanzia mahali walipokuwepo kwa wakati huo Yerusalemu na maeneo ya jirani ya Samaria na kila mahali katika dunia. Anasema nguvu ya Roho Mtakatifu nitakayopokea ni kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kuiamini Injili, ni kwa ajili ya kuwawezesha kumshuhudia Yesu, ni kwa ajili ya kuwawezesha kuwageuza ulimwengu wapate kumfuata Yesu. Kwa Injili lazima ihubiriwe. Yesu akamwambia mtu mmoja anaitwa Nikodemo katika kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza, baada ya kumfuata usiku akiwa kama kiongozi wa dini, kiongozi wa Wayahudi, akamfuata Yesu akasema, tunajua wewe ni mtu mwema, ni mwalimu mwema, kwa sababu hakuna awezaye kutenda mambo haya isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye, na kwa sababu wewe unayafanya, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu hawezi kuuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa jinsi ya roho. Kumbuka, mwanadamu ana vitu vitatu ndani yake, ana vitu vitatu vinavyomfanya awe mtu. Mwanadamu ana roho ambayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 neno la Mungu linasema Mungu akampulizia pumzi mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa hiyo pumzi ni roho iliyotoka kwa Mungu ambayo ndio nakufanya Wewe uwe mtu na uwe uonekane umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba unazaliwa kwa jinsi ya roho, na hii ni kwa sababu baada ya kutenda dhambi kwa wale baba zetu na mama zetu, kwa maana ya Adam na Eva, maandiko anasema katika kitabu cha Warumi 3:23, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Hii ni kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani katika Kristo Yesu. Hii ni Warumi 6:23. Maana yake ni kwamba baada ya anguko kuingia kwa wanadamu, anguko la dhambi kuingia kwa wanadamu, kila mmoja akawa amefanya dhambi, na kwa sababu ametenda dhambi, hakuna namna sasa anaweza akaingia mbinguni moja kwa moja. Ndiyo maana lazima aweze kuzaliwa upya, kwa lugha nyingine aweze kupatanishwa, kwa lugha nyingine aweze kusafishwa kwanza, aweze kutakaswa kwanza, roho yake, dhambi ziondoke kwa njia ya damu ya Yesu. Na hii haiwezekani isipokuwa kwa kumwamini Yesu aliyekufa msalabani. Ndugu yangu mpendwa, Injili lazima ihubiriwe, lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe, maana aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu ambaye ndani yako una roho, lakini pia una nafsi, lakini pia unaishi katika mwili. Huo mwili ni jengo. Huo mwili ni jengo ambalo umepewa kwa muda. Huo mwili ni kama housing tu ya simu ambayo inaweza kubadilishwa, na wakati wa kubadilishwa utakapofika itabadilishwa. Na huu si wakati mwingine, bali ni wakati wa unyakuo, wakati ambao wana wa Mungu wanautarajia, wanaufikiria, wanautazamia sana kwa hamu, kwa sababu itakuwa ni wakati wa ajabu sana. Hivyo mpendwa, napenda kukuambia kwamba mgeukie Yesu leo, mwamini Yesu leo upate kuwa na uzima, maana maandiko yanasema ya kwamba kama vile nyoka yule wa shaba alivyoinuliwa na kila Mwisraeli ambaye aling'atwa na nyoka, zile nyoka za moto ambazo Mungu aliziruhusu kule jangwani baada ya wao kumwasi, baada ya kufanya dhambi. Maandiko yanasema Musa alivyotengeneza yule nyoka wa shaba, wakaambiwa Waisraeli kwamba kila atakayemtizama huyo nyoka wa shaba atapata kuishi, atapata kupona, hata kama alikuwa ameng'atwa na nyoka. Yesu Kristo anafananishwa na huyo nyoka wa shaba kwamba kadhalika wale wanaomwamini Yesu watapata uzima wa milele. Kadhalika mwana wa Mungu lazima ainuliwe, lazima aaminiwe, lazima kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya kama unataka kuokoka, maana nyakati ziko karibu, Yesu yuko karibu. Sema maneno haya ikiwa unataka kuokoka leo, ikiwa unataka kuokoka sasa, maana neno la Mungu linasema ya kwamba tazama siku ya wokovu na alikusikia, tazama saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo siku ya wokovu ni leo na saa ya wokovu ni sasa. Okoka sasa, badilisha mwenendo wako, acha dhambi, maana ukifa katika dhambi unaingia katika hukumu ya milele, ni mahali ambapo hautaweza kutoka. Mgeukie Mungu leo, mgeukie Yesu leo, okoka leo, acha dhambi, usikumbatie dhambi. Dhambi ni mbaya. Ndio maana Yesu alikufa msalabani kuthibitisha ubaya wa dhambi ulivyo. Yesu alikufa msalabani, dhambi iligharimu uhai wa Yesu pale msalabani ili apate kutukomboa sisi wanadamu. Sema maneno haya ikiwa unataka kuokoka. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia Injili, nimesadiki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ninakuamini wewe ni Masihi yule ajaye mara ya pili kuwachukua wafuasi wake. Ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakase sasa nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu dhidi ya uchafu na unajisi wa dhambi katika ulimwengu.
Liandike jina langu katika kitabu cha uzima ule wa milele. Ikiwa umesema maneno hayo, ndugu, umeokoka, nijulishe kupitia namba yangu ya simu ya 0684188192. Nijulishe ujumbe kuwa umeokoka, nitafurahi sana pamoja na malaika walioko mbinguni, lakini pia nitapenda kukusaidia kwa ajili ya mambo ya msingi sana yanayohusu wokovu, kwa sababu ukiokoka unakuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo ninaomba usiache kunijulisha ikiwa umeokoka. Nijulishe tafadhali kupitia namba hiyo niliyoitaja. Lakini pia endelea kutembelea chaneli hii ya Wateule TV ambayo iko YouTube, uweze kulike, lakini pia uweze kushare message zake na uweze kusubscribe ili uweze kupata message mbalimbali ambazo nitakuwa naendelea kukuletea kadiri Roho Mtakatifu anavyoniwezesha na kadiri ninavyopata nafasi ya kukuletea maneno ya Mungu yenye uwezo wa kukuokoa. Mungu akubariki sana. Ndimi mwalimu na mhubiri wa Injili Yohana Selemani Matata. Amen, amen, amen.